Naitwa Michael Mzena, natokea Tabata ndio nyumbani, ila nakaa hapo Makumbusho kwa ajili nasoma chuo IFM. Kwa hiyo huwa nakaa nani hapo Makumbusho kwa ajili ya kupata urahisi wa kufika chuo. Asali baadaye alipokuja kusema kwamba wanaotaka kuna nini kujazwa nani Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha.
Kama hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, na imekuwa ni shauku yako, imekuwa ni hamu yako ya muda mrefu, unatamani ujazwe na Roho Mtakatifu, unene kwa lugha mpya kama wengine wanavyonena, kimbia hapa mbele.
Mara kwanza nilisema ngoja nisiende. Ila alafu nikamwangalia rafiki yangu akafanya kama ametaka kwenda hivi. Naye akanipa moyo mimi kwenda. Kwa kama na mimi naye akanikaona amestop. Nikamwambia kaka twende.
Uwe njoo hapa mbele. Leo unaenda kujazwa na Roho Mtakatifu na unaenda kusema kwa lugha mpya. Unaenda kujazwa na Roho Mtakatifu na unaenda kusema kwa lugha mpya. Yes.
Kwa akatoka akaja mbele. Kwa amekuja mbele na mimi nikaja nikakaa hapa nikasimama. Kwa kadri anapozidi kuna nini kusema pokea pokea, ndio hivyo unavyonena, ndio na mimi ikawa inakuja. Kwa sababu mara kwanza nilikuwa natamani kila nikisali anasema sema asante Yesu, nasema nasema nasema, ila haiji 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 haiji.
Endelea kushukuru, wewe endelea kushukuru, wewe endelea kusema asante Yesu. Utashangaa kuna kitu kinatokea. Utashangaa kuna kitu kinatokea. Kuna lugha itakuja juu yako. Kuna lugha itakuja juu yako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako sasa. Chukua nafasi yako sasa. Wajaze watoto wako. Wajaze watoto wako. Wajaze watoto wako. Endelea kusema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Pokea huo ujazo. Pokea huo ujazo. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Yaani kadri muda unavyozidi kwenda, kadri unavyozidi kwenda, nasema ndio hivi na inakuja, ndio hivyo pokea, ndio hivyo unanena, ndio hivyo unanena. Akaja akampokea pia na yule nani mtumishi John. Alivyompokea na yule nikaanza kushangaa, yani naanza kuongea vitu ambavyo sijui.
Pokea sasa, pokea sasa, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya ingie kwenye nafsi yako na kwenye kinywa chako, lugha ibadilike. Pokea sasa, pokea, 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 pokea.
Nikaanza kuongea, nikaanza kuongea, nikaanza kuongea, nikaanza kupiga kelele, kushout, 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 kushout. Nani akaniambia nije nipige magoti. Nikanipiga magoti kwa nikajikuta naanza yani na nini nipigwe, yani nijipige makofi.
Kuna kitu labda ulikuwa unakiona au unakihisi au kukisikia?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa tunajikuta natamka na nena na nena, natamka na nena na nena, ila sijui na nena nini. Najikuta tunapiga chini, sielewi, na shout, umeona, na shout na shout na shout. Kwa baada ya pale kusema watu wale wengine warudi, walivyonirudisha kule, ndo sasa nikaa nikiomba, kwa sababu mimi mzee wangu ameparalyze, kuna mambo mengi pia yanaendelea kule nyumbani. Umeona, kwa nikawa naambiwa niombe kuhusu nyumbani.
Kwa ulikuwa unasikia sauti na kuambia nini uombe?
Yani nikaa naona direction inaniambia ombea huku, nikaa naombea nani nyumbani kwa familia yangu kwa ujumla, kwenye nani biashara, uchumi, na nyumbani mzee wangu ameparalyze.
Kwa muda wote huu Mungu anakuambia nini cha kuomba na wewe unaomba ukiwa unaomba kwa lugha.
Mimi naomba kwa lugha, kwa nikaa nanenea afya ya familia yangu, nani roho za kichawi ambazo zinafuatilia zilipuliwe. Na kadri ninavyozidi kuomba, yani nilikuwa naona yani hizo nguvu zao hizo, yani madhabahu zao zimesambaratika, yani kama zimepigwa bomu.
Ulikuwa unahisi kitu gani?
Yani nilikuwa naona kwenye madhabahu zao huko, yani
Ulikuwa unaona maono?
sio kama yani sio kama naona kabisa exactly, ila naona tu yani kama kibanda kule kinalipuka, yani kinapasuka, yani kama mtu anapigwa hapa anaruka huko, yani kama vinasambaratishwa. Nikajikuta sasa naanza kunyoshea mkono na kusema watumishi wako wanani wafanyike jambo jipya. Akilini nasema hilo neno, lakini ninachokiongea kinakuwa so kwa nikana na wewe kusema hivyo, na wewe kusema hivyo, na wewe kusema hivyo, nikasema hivyo. Ikawa nimerudisha tena kuhusiana na rafiki yangu. Rafiki yangu hana kazi, anahitaji kazi, alipoteza gari Tumaini, ila mimi nikamchukua kutoka Mbeya kukaa naye pale. Nikawa kila nikimwaza yeye kuhusiana na swala lake, nikawa lazima machozi yananitoka. Pale kipindi naendelea, mimi naendelea tu, ila namwaza yeye na ainuliwe, machozi yanazidi kunitokea. Nikimwaza machozi yananitoka, machozi yananitoka kwamba atainuliwa.
Na kabla ya siku ya leo ulikuwa tayari umeshampa Yesu maisha yako, au kabla yale maombi ya kujazwa Roho Mtakatifu uliomba pia na ile sala ya toba?
Sala ya toba alivyotuongoza, niliomba sala ya toba, niliomba na mimi waga, yani naokoka ila nateleza tena sana.
Ulikuwa umeokoka lakini ukawa kama umerudi nyuma.
Na yani nisiongee uongo, mimi nimeokoka ila nakosea, na ila nikikosea nikifika muda natubu. Na hata kama nitateleza vipi, ila nitarudi, nitatubu. Kwa hiyo hata jana usiku wenyewe najua nimemkosea Mungu, ila asubuhi nimeamka nikasema mimi naenda kwa nani? Kwa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa uvumilivu. Na kipindi nimekaa pale nilikuwa nawaza nikasema, Mungu kama amenilinda tangu niko nani miaka 4, ni mambo mengi sana yamepita hapo. Mungu wetu ni uvumilivu sana. Hawezi akaja akashindwa kunilinda na kunijalia katika umri huu na katika mambo yangu. Unaona? Neno la mwisho leo nijia mimi akilini ni kwamba hii madhabahu ni madhabahu ambayo inaponya watu na itaponya watu. Hii madhabahu nilichoona ni kwamba hii madhabahu itakuja kuwa kubwa kimataifa, kidunia, dunia itaitambua hii. Watu hivi wanavyoangalia online mikoani hivi wataiangalia na dunia itaangalia hii. Ndio neno lilokuwa inaniambia, yani kwa sababu kila kitu kilikuwa kinaniambia fanya hivi, fanya hivi, sema hivi, yani ingawa nasema sijui nasema nini, ingawa sauti inaniambia nifanye hivi. Lakini pia nilishangaa kuna muda kipindi nani wamepanda kuimba, na mimi nikajikuta na rap. Ila na rap kwa lugha hivyo hivyo yani. Na rap kwa lugha hivyo hivyo yani. Mara kwanza ile sauti ilinijia nisimame nianze kurap. Nikajizuia, nikasema sijui kama ni sawa ni vipi. Kwa hiyo pale pale chini nikajikuta tu sio kama ni mimi napenda. Najaribu, kuna muda najaribu kujizuia hivi. Ila hapana, ina yenyewe inatoka tu, inazidi kuja, inazidi kuja, inazidi kuja. Lakini pia kuna muda kipindi nani mtumishi anaomba, mtumishi John anaomba kufunga maombi. Na mimi yani kama roho ilikuwa inaniambia na mimi naomba naye.
Na unashauri nini labda mtu ambaye anapitia changamoto kama ulizopitia wewe?
Mimi ninachoshauri kwanza, changamoto zipo, ila Mungu mwenyewe ana sababu zake. Kama Mungu hawezi kumuumba mtu imradi huyo mtu aje kupata changamoto au aje kupata shida katika maisha yake. Mungu anamuumba kila mtu, anakusudi naye. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia changamoto fulani, Mungu akikuhitaji atakutumia tu.